Ka rĩrĩ swamp ĩkaihũra, no ĩihũraga tondũ andũ nĩ ma encroachire makĩhinga riumĩro rĩa maĩ mau. Rĩu harĩa ĩihũrĩrĩire rĩ.
Okay, pampu zimefunikwa na maji na mpaka ile nyamu ile ya kuhura maĩ ĩtagwo atĩa?
Pump, we sema pump.
Ya pampu imefunikwa na maji, so hawawezi kutupigia maji. Sasa wanatuambia tugojee mpaka hii maji iishe. Sasa sisi tukiwa raia tukaona hii maji ndio iishe huko tuje tufungulie hapa, na ndio maana tumekuja siku ya leo tukafanya hivyo.
Labda ni akina nani wanafungilia njia ya maji?
Kuna watu wamejenga hapa kwa hii nini, kuna storage ilikuwa hapa hii nini valley yote ilikuwa storage ya hii maji, ikijaa huku inakuja huku, na ndio unaona watu wamepanda mpaka hii Napier grass juu walipata mashamba juu maji haikujagi. Sasa kuna mtu ako pale anaitwa Muremwa, ni yeye amefuga maji, na wakati jana tulikuja tukafungulia, yeye mwenyewe ndiye alikuja na akafuga maji, akafuga tena jana usiku. Ndio maana tukaamua turudi hapa leo tena tufungue. Na hata akija leo akifuga tena, kesho bado tuko hapa. Yeye atatumia pesa na sisi tutatumia damu yetu, hatujali. Yeah.
Haja yenu ni maji rudi.
Haja yetu ni maji. Pampu zifunguliwe na maji, watu wa maji watutengenezee tupate maji manyumbani. Tusipokuwa na shida ya maji, sisi hatuna shida ingine.
Kumeenda hii Manguo ile kona pale juu ukielekea Nakuru pale kwa kona hapo Manguo, hapo ndio borehole zimechimbwa. Kuna borehole mingi sana. Sasa wakati hawa developers walikuja wakafungia maji, level ya maji ilipanda juu. Wakati ilipanda juu, ile transformer inapiga maji ikafikiwa na maji, na vile unajua stima na maji hazipelekani, Kenya Power ikakuja ikazima transformer. Wakati ilizima transformer, hawa wanakijiji hapa watu elfu zaidi ya watu 5,000 hawana maji. Sasa ile dawa iko ni hii maji ya Manguo itolewe, ipunguke, ndio hiyo zile transformer zirudi kule, wa Kenya Power iende iwashe, na watu wa Limuru wote waweze kupiga maji, ndio wakaaji wapate maji.
Serikali hapa imekuja mara mingi, hii maji ifunguliwe iteremke mpaka Tigoni, lakini sasa watu wengine wanatumia pesa wanahoka hii, sijui ni wapi wanahokana juu. Sasa ile shida yote tuko naye ni juu ya watu wawili watatu wale wamejenga hiyo njia ya maji. Kama serikali inaweza kuja ifungulie hii maji iondoke, watu zaidi ya 3,000 watakuwa na wanapata maji kwa
Wenye mashamba ni mashamba yao ama walinyakua?
Ni kunyakua, sababu wamejenga mpaka kwa barabara.